Sisi kama serikali, hili jambo la kuuza asilimia 90 ya korosho zetu kama ghafi ni jambo ambalo tumeshaliona miaka miwili mitatu iliyopita. Tumeanzisha mfumo wa soko la awali. Lengo letu kubwa ilikuwa ni kuwezesha viwanda vya ndani kupata malighafi za kutosha kipindi cha msimu, kwamba tukawatenganisha wasishindane na wale wanaopeleka korosho nje ya nchi, wao wawe na soko lao la mahususi. Hali iliyopo sasa ni tofauti na misimu iliyopita. Kwa sasa hivi bei katika soko la dunia hazijakaa vizuri, lakini zinaweza kupanda na kushuka kulingana na mwenendo wa soko jinsi ulivyo. Hizi bei ambazo wakulima hawariziki nazo zinatokea kutokana na hali halisi iliyopo katika soko la dunia. Napenda kuwajulisha wadau ili waweze kufahamu kinachoendelea katika masoko hayo, ili wakulima wetu basi tunapoendelea na minada wiki ijayo, wakulima wawe wanafahamu hali halisi iliyoko kwenye soko ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika biashara yao wanauza, aidha kupitia kwenye minada, kwa sababu wakulima sasa hivi wanauza aidha kupitia minada au kupitia soko lao.